Na mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea huko Bomet ambapo viongozi wa upinzani, mtazamaji, wamejumuika katika sherehe ya kumkaribisha nyumbani gavana wa Bomet Isaac Ruto. Mtazamaji, utakumbuka kwamba gavana huyo wa Bomet Isaac Ruto alijeruhiwa usoni na kifaa cha kutoa machozi na maafisa wa polisi katika purukushani ambayo ilitokea kati ama baina ya wafuasi wake na wafuasi wa naibu wa spika wa bunge ambaye ni Dr. Joyce Laboso. Mtazamaji, ni purukushani ambayo ilimsababisha kusafiri hadi nchini Afrika Kusini kuweza kupata matibabu spesheli, ingawa wengi wamekashifu pengine ziara hiyo ama kwenda kwake Afrika Kusini, wakisema pengine lilikuwa ni jeraha dogo, lakini hakutaka kulichukulia kuwa jambo dogo iwapo angekuwa ameumia sana. Mtazamaji, ni mkutano ambao umehudhuriwa na viongozi wengi wa upinzani na ambao wanakashifu vikali hatua hiyo ya kumjeruhi vibaya ama kumjeruhi gavana wa eneo hilo. Mtazamaji, kiti cha ugavana kinawaniwa vile vile na Dr. Joyce Laboso na kinatazamiwa kuwa kinyang'anyiro ambacho kitatoa kivumbi sana katika eneo hilo la Bomet. Mtazamaji, gavana wa Bomet ambaye alibuni chama chake cha Mashinani amekuwa akikashifiwa pakubwa sana na viongozi hasa wa chama cha Jubilee, ikizingatiwa kwamba akiwa ndani ya chama hicho ama anapaswa kuwa ndani ya chama hicho, ikizingatiwa kwamba eneo hilo ni ngome ya chama cha Jubilee, na inatazamiwa kwamba huenda kuwania ama kujiondoa kwa gavana huyo kutasababisha mgawanyiko mkubwa, na pengine wa upinzani vile wako huko wataweza kuwarai wapiga kura waweze kupigia kura chama cha Mashinani na pengine kupunguza kura cha chama cha Jubilee ambacho kina usemi mkubwa ama kinatazamiwa kuwa na usemi mkubwa katika eneo hilo la Bomet. Mtazamaji, ni kisa ambacho kimevutia mjadala mkali, wengi wakisema kwamba pengine kimepewa umaarufu mkubwa ambao pengine haufai kuzungumziwa, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni mkutano ambao unaendelea na tutakurejesha huko mtazamaji, kulingana na vile viongozi wengine watakuwa wakizungumza ili tuweze kupata zaidi katika mkutano huo mtazamaji. Lakini sasa tunajiandaa kuweza kukuletea mkutano mwingine ambao unaendelea huko Mombasa, ambapo naibu wa rais yuko huko Mombasa katika uwanja wa Tononoka. Mtazamaji, amefika huko kuweza kuwarai wapiga kura kuweza kumchagua ili aweze ama kukipa chama cha Jubilee umaarufu katika pwani ya Kenya. Mtazamaji, utapata kwamba eneo hilo ama eneo la pwani ni ngome ya upinzani, lakini chama cha Jubilee, mtazamaji, hakijaweza kukubali hivyo, na limeweza ama kimeweza kufika huko na kuweza kuwashawishi wapiga kura waweze kuwachagua. Mtazamaji, vile vile ni eneo ambalo linatazamiwa kuwa na kivumbi kikubwa sana. Lakini kwa sasa wanapoendelea kujiandaa, tuangalie taarifa moja hapa ambayo inahusu ukosefu wa usalama ama shambulizi la Al-Shabaab. Wapiganaji wanne wa kikundi haramu cha Al-Shabaab waliuawa huko Elwak, Mandera kwenye operesheni maalum ambayo ilihusisha vikosi vya polisi wa utawala, polisi wa kawaida na kikosi maalum cha polisi wa kupambana na ugaidi. Mtazamaji, ripoti za ujasusi zilibaini kuwa walikuwa wakipanga kufanya ugaidi ama shambulizi la kigaidi katika maeneo kadhaa kikiwemo kituo cha polisi cha Elwak. Wanne hao waliuawa na silaha kadhaa kupatikana kwenye operesheni ambayo inasemekana kuwa ya ufanisi mkubwa kwenye vita dhidi ya ugaidi humu nchini. Kikosi hicho maalum kilikuwa kikiwafuata wapiganaji hao hadi eneo la Kobolo ambapo ufuatiliaji wa risasi ulitukia. Na mtazamaji, mbunge wa kuteuliwa Oburu Oginga amesema kwamba tume ya IEBC iliyoko sasa ipo kinyume cha sheria. Akizungumza kwenye mkutano wa kuchangisha fedha za kuimarisha ujenzi wa shule ya sekondari ya Nyawita huko Bondo, kaunti ya Siaya, Oburu alisema kwamba makamishna waliopo sasa wanafanya kazi kinyume cha sheria na kwa kuwa tayari upo mchakato wa kuunda tume mpya ya makamishna wapya. Gavana wa Siaya Cornel Rasanga alisema kwamba Kenya inapaswa kuiga jinsi Wamarekani hupanga uchaguzi wao na njia ya kutoruhusu udanganyifu kutokea.
We want a fair competition in the next election. We don't want the field to be uneven. We have seen measures being taken by the government using IEBC commissioners who were already kicked out by the wananchi of Kenya. They pretended that they resigned on their own, but the wananchi don't want them. What are they still doing in the office there? Still giving directions. You have seen they are already acquiring election materials, which is against the law which was passed in Parliament. The IEBC commissioners must do what? Go.
When I was in America recently, I witnessed the voting system that is in America. Today, in this country, if you are electing 6 people, you find each group, if it is MCAs, wako na karatasi yao. If it is president, wako na karatasi yao. If it is governor, iko na karatasi yao. So you have 6 ballot papers. And that is very expensive for this country. When I went to America, only one sheet of paper. Clinton, Trump, governor, senator, and even referendum is within that paper. One paper alone. Do you imagine the amount of money that costs taxpayers' money in Kenya for the other papers that are being used?
Na mtazamaji, vijana 90 waliingia ulingo wa utu uzima hapo jana na kuaga ule wa kitoto baada ya kukamilisha mafunzo yao ya jandoni ndani ya msitu wa Mlima Kenya ambapo umekuwa kwa muda wa majuma mawili na kupashwa tohara. Viongozi wa kitamaduni pamoja na viongozi wa eneo walijumuika na vijana hao katika eneo la Narumoru. Mwanahabari wetu Carol Nderi alihudhuria sherehe hizo zilizojaa mbwembwe na hii hapa taarifa yake.
Baadhi ya maovu na utovu wa nidhamu unaoshuhudiwa miongoni mwa vijana wa kizazi cha leo umesingiziwa kupotea kwa itikadi na tamaduni zilizofuatwa na mababu. Na hii leo katika hafla ya kitamaduni iliyofanyika eneo la Narumoru, Nyeri, vijana 90 walitabasamu baada ya kukamilisha shughuli za upashwaji wa tohara na mafunzo ya utu uzima yaliyodumu kwa muda wa wiki mbili. Vijana hao wamekuwa ndani ya msitu wa Mlima Kenya katika kituo cha Nature Kenya kwa majuma mawili, ambapo wamehimizwa kuacha mambo ya kitoto na sasa kuyalaki ya utu uzima. Mwenyekiti wa kundi la kitamaduni la Mwaki Warware liliongoza shughuli hizo chini ya uwenyekiti wa Gakwa wa Matu ambaye ni mmoja wa wanachama wa baraza la wazee wa Kikikuyu. Inaibuka kuwa vituo kama hivi vya kukarabati vijana vinahitajika kwa wingi. Jamii ya Kikuyu imekuwa ikishutumiwa kwa kupoteza na kusahau mila zake na kuiga tamaduni za dunia mambo leo, jambo linalofanya vijana kukanganyikiwa.
Ni watu wameelezwa namna ya kuishi na maisha na tabia, sana sana discipline katika shule na boma zao na kutii wazazi wao sana.
Hii ambayo tumeona leo, hii ceremony tumeona leo ni stage ya pili kwa maisha ya mwanaume Mkikuyu. Stage ya kwanza ni kuzaliwa. Stage ya pili ni kutahiri, vile hii vijana wetu ambao ni babu wangu wametahiri. Stage ya tatu ni kuoa, wako sasa hawajafika hiyo. Na stage ya nne ni kurudi kwa Mungu.
Tumeona kwamba kumekuwa na utovu mwingi wa nidhamu, na kila wakati sisi hulaumu walimu, ili hali sisi kama wazazi sisi wenyewe ndio tumezembea katika kazi yetu ya kuongea na vijana wetu, kuwazungumzia na kuwapa mawaidha.
Even other culture groups or leadership in the country will kind of take the same direction to whereby they can teach their young ones the moral values from their homesteads.
Waliingia hapa wakiwa wavulana wenye tabia za kitoto, lakini sasa wanahitajika kukumbatia maadili ya wanaume na kuwa wanaume wanaotegemewa. Likizo hii ndefu huwa msimu wa upashwaji tohara Baadhi huenda jandoni na wengine wanachagua kufunzwa mambo haya kupitia msingi wa dini. Carol Nderi, KTN, Narumoru, kaunti ya Nyeri.
Na vijana wa mtaa wa mabanda wa Kibera walivunja mbavu zao katika mashindano yaliyopangwa kuonyesha talanta kwa mujibu wa shirika la Amani Kibra. Maonyesho hayo yaliyonuia kuangazia changamoto wanazopitia vijana wanaokuwa kwenye mitaa ya mabanda pia yalihudhuriwa na baadhi ya wanachama wa Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC. Mshindi alituzwa kazi kwenye kampuni moja ya Edu.
Kuna watu wa National Cohesion.
Na serikali ya kitaifa imejitolea kuweka mikakati ya kukabiliana na baa la njaa nchini. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi wakati wa ziara ya kutathmini hali ya njaa, katibu wa Wizara ya Mipango Maalum Josephat Mukobe amesisitiza kwamba serikali haitawaruhusu raia wake kufa kutokana na njaa. Mukobe amesema kwamba licha ya serikali kutoa chakula cha msaada kwa familia ambazo ziliathirika, pia itanunua mifugo wa maeneo hayo. Tathmini ya hivi punde inaonyesha kwamba kaunti ya Kilifi ni mojawapo ya zile zilizoathirika pakubwa, huku zaidi ya watu 300,000 wakiathirika katika maeneo ya Ganze, Kaloleni na Magarini.
I've been to Kinango, I've been to Lungalunga, and now I'm here in Kilifi. Those are the areas that are mostly affected by this drought.
Na basi mtazamaji, tutaelekea katika kaunti ya Mombasa katika uwanja wa Tononoka ambapo naibu wa rais William Ruto anaongoza mkutano mkubwa sana huko, mkutano ambao unanuia kukipa chama cha Jubilee umaarufu katika pwani ya Kenya ambayo inazingatiwa ama inaonekana kuwa ngome ya upinzani.
Duni. Mimi nasikia wako njiani pia, kwa sababu siasa yao imeharibika. Hata hii ya Mwache na hiyo ingine ya Mzima pia wanataka kulete kasheshe ifike huku. Ndio mimi nataka niwaambie nikiwa Mombasa, wakome na siasa duni. Wewe kwako na kwa bibi yako na watoto wako uko na maji ya mfereji. Wewe tupatie nafasi bwana, tupatie mama mboga na makanga na hasla na mtu wa bodaboda pia awe na maji kwake. Pia awe na maji kwake, kwa sababu hata yeye ni Mkenya kama wewe. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Tukiwa hapa sisi kama Jubilee tumesema tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Sawa sawa? Tunaelewana? Tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Na ndio tumeweka pesa, tukaongeza pesa ya capitation ya primary school, tukaongeza pesa ya capitation ya secondary school, na kuanzia mwaka uliopita tukasema hata ile pesa wazazi walikuwa wanalipa ndio mtoto afanye mtihani standard 8 na form 4, hatutaki tena wazazi walipishwe hiyo pesa ya mtihani.
Italipwa na serikali ya Jubilee. Tunaelewana? Saa hizi nikiongea na nyinyi, watoto wa standard 8 wamemaliza mtihani, wale wa form 4 wanaendelea kufanya mtihani. Hawa watoto wote milioni 1.5, hakuna hata mtoto mmoja wa standard 8 ama form 4 ambaye anasoma shule ya serikali ama ya kibinafsi ambaye ameitishwa pesa yoyote ya mtihani, kwa sababu tumelipa kama serikali ya Jubilee. Nia yetu ikiwa ni kwamba tunataka mtoto wa kila Mkenya apate nafasi sawa na mwenzake kukamilisha elimu standard 8 na form 4 kwa kufanya mtihani. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kina mama muko? Kina mama hai? Kina mama hai? Sisi kama Jubilee tulisema hivi kwa sababu tuliona ya kwamba kina mama wengi, in fact statistics inaonyesha kila mwaka kina mama 6,000 wanakufa wakati wa kujifungua. Watoto 30,000 wanakufa wakati wa kuzaliwa. Na ndio tulisema hatutaki tena mama afe ama mtoto wa Kenya apoteze maisha yake wakati wa kujifungua ama wakati wa kuzaliwa. Ndio tukaweka mpango ya kwamba tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 4.5 kila mwaka kuhakikisha ya kwamba kila mama mjamzito aende hospitali na pesa yote ya mama kujifungua hospitalini tutalipa kama serikali ya Jubilee. Hakuna mama ataitishwa pesa zozote wakati wa kwenda kujifungua. Kina mama tunaelewana? Na kuanzia mwaka huu tutaweka tena pesa ya bima. Kila mama mjamzito sasa atapatiwa bima ya National Hospital Insurance Fund ambayo italipwa na serikali ya Jubilee kuhakikisha kwamba kila mama ako na namna ya kulipa gharama ya maternity na kulipa gharama ya clinic kwa muda wa mwaka mmoja kwa kila mtoto wa Kenya ambaye atazaliwa hapa Kenya kwetu. Nia yetu kama serikali ni kwamba kama bibi wa Ruto na bibi wa Uhuru Kenyatta na wa Shahbal hapa na wa hawa wadosi wengine wanaenda hospitali, hata bibi ya makanga na mtu wa kuuza mboga na ule bodaboda aende hospitali pia, tuwe sawa sisi wote. Tunaelewana hatuelewani jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa basi, mimi nawaulizeni nyinyi watu wa Mombasa, nyinyi mnataka serikali ya kufanya kazi ama mnataka serikali ya sarakasi? Mnataka serikali ya kufanya kazi, sio? Mnataka serikali ya kufanya kazi? Sasa niwaulize tena, sawa sawa, kwa sababu wale tunashindana na wao wamejaza maneno kwa magazeti, sijui pesa hii imepotea, sijui pesa ile imepotea, sijui pale kuna nini, sijui pale kuna nini. Mimi niwaulize, hii kazi yote tumefanya kama Jubilee, reli tumejenga, barabara tunajenga, hospitali tumeweka vifaa, watoto wetu tunawalipia pesa ya mtihani, kina mama tunawalipia pesa ya kujifungua, sitima tumesambaza mpaka hasla na mama mboga amepata. Hiyo pesa yote tunatumia kama Jubilee, wakati wao walikuwa wanaendesha serikali kama prime minister na vice president na wale wengine, hiyo pesa ilikuwa inakuliwa na nani? Si ni maswali tuwaulize ama namna gani? Tuko pamoja, hatuko pamoja? Mimi nawaelezeni watu wa Mombasa, hawa watu ambao tunashindana na wao wameona ya kwamba hawawezi kushindana na Jubilee kwa mambo ya sera, kwa mambo ya performance, Kujenga barabara, kujenga reli, kushughulikia watoto wetu, kushughulikia kina mama wetu, kuhakikisha kwamba kuna stima. Ndio sasa wanataka kuanzisha eti mashindano ya porojo na uongo na fitina. Na mimi nawaambia ndugu zetu wale wa upinzani, we are not available kwa contest ya porojo na fitina na uongo. Sisi tutaendelea kufanya kazi ile itabadilisha maisha ya wananchi wa Kenya yetu hii. Tunaelewana ama tuelewane? Niwaulize wale ambao they cannot account for public resources, the group that cannot account for public resources, is it Jubilee or them? Ni Jubilee ama ni CORD? Kwa sababu kama walikuwa wanaendesha serikali, hawajajenga reli, barabara hawajajenga, kina mama hawajawalipia, mitihani hawajalipa, sitima hawajaunganisha, pesa ya umma wakati walikuwa wanasimamia mabroka kina nani walikuwa wanakula hiyo pesa, ndio kazi haikufanyika wakati ule. Si lazima tuwaulize? Si lazima tuwaulize maswali? Tuko pamoja watu wa Pwani? Tunaelewana? Sasa basi, mimi nataka niwaulize, nyinyi mko tayari tuendelee kufanya kazi ama mnataka turudi siasa duni ya ukabila na guesswork? Nataka tufanye kazi, sio? Wale wanasema tuchape kazi nione kwa mkono, wale wanasema tuchape job. Sawa sawa. Wacha nimalize kwa kusema hivi. Kuna tofauti mkubwa kati ya Jubilee na CORD. In fact, tofauti kati ya Jubilee na CORD ni kama usiku na mchana. Tunaelewana? Kwa sababu wale wengwana wa CORD kufikia saa hizi hawajui nini inaendelea Kenya. Jubilee sisi tumejipanga. Tunajua 2017 tunapigia kura Uhuru Kenyatta. Tunajua chama yetu ni ya Jubilee. Manifesto wananchi wanaelewa. Ile ya kujenga reli na barabara na hospitali na kina mama na watoto wetu na sitima. Lakini wale wengine wa CORD kwanza hawajui nani wa kupigia kura 2017. Bado wako na wanafanya uganga, wanasema sijui itakuwa ule mzee ambaye tunasikia amebaki na risasi moja, ama itakuwa ule jamaa mwingine wa katikati hajui anaenda kushoto ama kulia, ama yule mwingine mnajua ako na matatizo ya aina gani kule nyumbani. Asalala.
Na mtazamaji, ni mkutano ambao unaendelea huko Mombasa katika uwanja wa Tononoka ambapo naibu wa rais William Ruto anazungumzia wakazi ama anazungumzia mambo ambayo serikali ya Jubilee itafanya na imefanya, akikipigia debe chama cha Jubilee. Na sasa mtazamaji, nitakurejesha huko Bomet ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Bomet Isaac Ruto alirejea nchini juzi kutoka Afrika Kusini alikokuwa kwenye matibabu baada ya kupata majeraha kwenye purukushani baina ya wafuasi wake na wafuasi wa naibu spika Dr. Joyce Laboso. Mtazamaji, inadaiwa kwamba gavana Ruto alijeruhiwa usoni na maafisa wa polisi ambao walimrushia kitoza machozi, ambapo alilazimika kutafuta matibabu maalum nchini Afrika Kusini. Hii leo gavana huyo wa Bomet ameandaliwa mkutano mkubwa ama mkutano maalum wa kumkaribisha nyumbani huko Bomet, na viongozi mbalimbali wameweza kuhudhuria mkutano huo na kuendelea kukashifu vikali hatua ya gavana huyo kuweza kujeruhiwa na maafisa wa polisi. Na vilevile ziara yake ya Afrika Kusini, mtazamaji, imeweza kuzua Mjadala mkali, wengi wakifikiria kwamba angetumia tu hospitali za humu nchini ama angepata matibabu kutoka humu nchini, lakini baadhi wanasema alikuwa ameumia sana, nilikuwa vyema kuweza kutafuta matibabu ya hali ya juu. Mtazamaji, mkutano ambao unaendelea huko Bomet umehudhuriwa na watu wengi na viongozi wengi wa upinzani, vinara wa CORD wakihudhuria mkutano huo, na vile vile mwanahabari wetu yuko katika eneo hilo Jeff Kirui anafuatilia mkutano huo na ataweza kutuletea taarifa kwa kina mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo weekend. Na basi mtazamaji, eneo la Bomet linaangaliwa ama linatazamiwa kuwa ngome ya chama cha Jubilee, lakini katika siku ambazo zimepita mzozo ambao umeonekana kati ama uhasama wa kisiasa kati ya gavana wa eneo hilo na vile vile naibu wa rais William Ruto umekuwa ni mzozo ambao unatazamiwa kugawanya kura za eneo hilo. Ni mzozo ambao umepelekea hata gavana wa eneo hilo kuweza kubuni chama chake na hivyo basi kujiondoa katika chama cha URP ambacho alikitumia kuingia uongozini. Na vile vile ni ugavana katika eneo hilo mtazamaji umevutia wengi kujihusisha, mmoja akiwa ni Dr. Joyce Laboso, naibu spika, akitangaza nia yake ya kuwania ugavana katika eneo hilo, akiwa ni miongoni mwa wanawake wachache ambao wamejitokeza kuweza kuwania ugavana, ikiwa kwamba katika chaguzi ama uchaguzi uliopita hakukuwa na mwanamke yeyote ambaye alijitokeza kuweza kuwania kiti cha ugavana. Na basi tunasubiri kuona jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini kwa sasa mtazamaji, nitakupeleka moja kwa moja tuweze kusikiza wanaozungumza wanasema nini.
Sasa kila mtu anadaiwa karibu 90,000 shillings mwenye amezaliwa nchi hii. They have borrowed more than Kibaki borrowed in 10 years. Na wanafanya programs ambayo hatujui. We have not seen any project here in Bomet for 4 years. So what else? Where have they taken the money? Wamepeleka wapi? Wanatengeneza wapi? Wanatuambia wametenga na tenga na kutenga. Sasa wametenga mpaka hata wametenga sisi. Eh? And watu aina gani? And we also want to tell them that this country belongs to all of us. We are together with the rest of the country. Wacha kutulaumu ati kwa nini unakaa na nani, unakaa na nani, kwani Kenya ni yako? We have got 40, 40, 42 communities na sasa iko ingine ya 43. Nimeona ingine fupi na iko macho nyembamba wamefika fupi fupi hivi. Hiyo ni namba 43, sawa. What we want in this country is the right leadership. We want to see basic needs met. Tunataka maji safi. Tunataka madawa, tunataka mabarabara, tunataka vijana wapate kazi, tunataka watoto wasome. We want everyone to go to school. Maana akina mama sasa hii wanalia about school fees. Are you paying attention to that? You are just telling us about mega projects that don't make a lot of sense to improve the life of ordinary Kenyans. We want a country that is free from tribalism. We want many parties, but we don't mind who is leading which party. Now, hii Kenya doesn't have to be led by any specific community. Doesn't have to be a Kalenjin, doesn't have to be a Kikuyu, doesn't have to be any. It can be hata Muhindi. Bora tutengeneze nchi yetu. Kwani iko nini? Ile kitu tunataka is how your life will be better tomorrow. Not who is leading. Na mimi nakubaliana na hao viongozi. Please, sikiza nini? Eleza sisi. Hatutaki mupigane non-stop. Agree. Show us the way forward. Kenyans are open-minded. Sisi kama Wakalenjin tumeambiwa kila siku kaeni, ngojea, karibu mufike. Kwani ni serikali gani haijakuwa yetu sisi Wakalenjin na Wakikuyu? Sisi 1963 tumekuwa kwa hii serikali yote. Hata hii ni yetu, hata hiyo ingine ile ya Tinga ilikuwa yetu. Sisi tuliweka Tinga huko. Arap Mibei tuliweka yeye huko. Sisi tulifunga mabarabara yote mheshimiwa. Mpaka akapewa. Sio ile ingine ya Moi ilikuwa yetu. Hata hii ingine, hata ile itakuja tu itakuwa yetu. Kwani iko shida gani? But what we want is fairness, not to use our numbers to tyrannize the rest of the republic. We don't want tyranny of numbers against other communities. No. We want, yes, we want the brains. Show us the way. I'm also persuaded to believe what Waiguru is saying. She looked very eloquent. Asema tumuulize atueleze ingine more. Na asiogope.
Aseme ingine mingi. Kwa nini anaogopa kitu gani? Na mtu asifikirie sisi we are necessarily following tribal issues. We want the right things to be done to Kenyans wherever they are. We are beyond tribalism. We don't care about that. We are all Kenyans and the world is large enough for all of us. Sisi hapa Bomet tunataka kuendelea and we will continue to tolerate. Kujeni muombe kura. Sisi hatuna shida. Kila mtu anataka kura, eleza sisi. By the time we reach next year tutaamua karibu hapo. Tutaamua nani apate kura. Si ndio? Ama namna gani? Lakini hapa tuko chama cha maneno ya Jubilee hatuelewi hiyo. Jubilee as far as we understand is 50 years. Na 50 years ilipita. Sasa nini ingine? Sisi tuko Jubilee. Hatuko Jubilee, tulikuwa kule na tumewachana naye, walimaliza ile kitu yetu ya URP. Otherwise siku ya leo ilikuwa hiyo. We want also my colleagues, we have got to look at this constitution. We ought to have those who seek presidential vote, they ought to be in parliament so that you can watch against this wizi imezidi kule. Kama mungekuwa bunge, mungekuwa mumenyorosha mambo mengi. Tunaona wabunge wetu wamenunuliwa kila mahali. Hata saa hii hawako hapa, wamenunuliwa wote, wameenda. Otherwise, with those few remarks, asanteni sana watu wa Bomet. Tutaendelea kukutana kwa mikutano kadhaa. Mungu awabariki. Haya, hebu ngoja kidogo. Viongozi kujeni. Waheshimiwa. Yeah. Wacha tulai.
Tuombe. Kama nani anaomba?
Oh. Wale ngage. Yeah? Pole ne. Yeah? Nani? Nani? Kiptoo? Si ndio huyu? Ana meronga Kiptoo. Yeah? Kale chekibare. Kale ala mamwa kutit, omache amwa. Ingele kabi national television.
Watu ni wengi sana.
Asanteni sana. Nafikiri tumefanya wapi? Chama wetu tuombee.
Hebu na tukamshukuru Mungu kwa sababu ya neema na upendo wake mkuu. Tunasema ni asante Mfalme wa mbinguni.
Na mtazamaji, ni mkutano ambao umeandaliwa kumkaribisha nyumbani Gavana Isaac Ruto ambaye ni gavana wa Bomet baada ya kusafiri kuelekea Afrika Kusini kupata matibabu baada ya kushambuliwa na maafisa wa polisi ama madai ya kushambuliwa na maafisa wa polisi kule Bomet. Na basi asante sana mtazamaji kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo weekend. Usikose kujumuika nasi mwendo wa saa 11 mtazamaji, tutarejea na taarifa za yanayojiri na kisha baadaye kipindi cha mandhari ya wiki. Jina langu ni Mary Kilobi.